Mtazamaji, Juma Kasim yupo tayari hapa kukamilisha tanzu ya mwisho ya Star TV Habari. Juma, karibu.
Asante sana Emmanuel Shalali katika saa mwafaka kutembelea viwanja vya michezo na burudani. Tuanzie huko jijini Dar es Salaam ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewaachia huru maafisa wawili wa TFF waliokuwa wakikabiliwa na tuhuma za kuomba rushwa shilingi milioni 25 kutoka kwa viongozi wa timu ya Geita Gold Sport. Maafisa hao ni Juma Matandika, alikuwa msaidizi wa rais wa shirikisho hilo TFF na alikuwa mkurugenzi wa mashindano wa TFF. Wameachiwa huru baada ya ushahidi wa sauti uliowasilishwa mahakamani hapo kutojitosheleza. Ahmed Ali na taarifa zaidi.
Akisoma hukumu hiyo, Jaji Shahidi Huruma amesema sauti zilizowasilishwa mahakamani hapo kama ushahidi hazithibitishi kama ni kweli ni za watuhumiwa au huenda ni za kutengeneza. Pia hakuna ushahidi kama sauti hizo za watuhumiwa zilirekodiwa katika ofisi za TFF, kwani hakuna uthibitisho kuwa viongozi wa Geita walifika katika ofisi za TFF kwa kuwa hawakusaini popote. Pia hakuna ushahidi kuwa viongozi wa Geita walisafiri kutoka Geita kuja Dar es Salaam, ikiwa na maana kwamba hakuna ushahidi wa tiketi ya basi wala ya ndege. Hoja nyingine iliyoacha huru Matandika na Chacha ni kuwa dhumuni la kuomba rushwa ilikuwa ni kuwasaidia Geita kupata pointi 3 dhidi ya Polisi Tabora, lakini ukweli ni kuwa watu hao hawana uwezo wa kutoa pointi 3. Celestin Mwesigwa, katibu mkuu wa TFF, na Boniface Wambura, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, walithibitishia mahakama kuzitambua sauti za Matandika na Chacha, lakini mahakama imesema uthibitisho wa Mwesigwa na Wambura hautoshi kuwatia hatiani watuhumiwa hao. Mahakama pia imesema viongozi wa Geita hawakwenda kuthibitisha kama wao ndio waliorekodi sauti hizo.
Mahakama imetenda haki, basi ndio la msingi la kuongea, sina la kuzungumza zaidi hapo, na nimshukuru sana mwanasheria wangu kwa kututetea kesi mpaka tumepata ushindi na haki tumepata. Basi.
Jina lako limechafuka, wanachukua hatua gani Martin Chacha?
Sina hatua zaidi za kuchukua kwa sababu nilishaongea na wakili wangu kabla kwamba hii kesi kwa vyovyote vile iwavyo, mwisho wa siku mahakama itakuja kubaini ukweli. Ikitokea mahakama imebaini ukweli na ukweli ndio huu ambao umetokea leo.
Viongozi wa Geita hawajaridhishwa na hukumu hiyo.
Namwomba Rais hivi sasa aangalie vizuri uhusiano kati ya TAKUKURU na DPP, uhusiano kati ya TAKUKURU na mwanasheria mkuu wa serikali. Hivi vyombo vitatu vina matatizo. Serikali isiangalie na inapoteza hela nyingi sana kwenye TAKUKURU na sehemu nyingine, iwapo kama hivi vyombo vitatu havitoangaliwa vyema.
Wakili wa TAKUKURU Leonard Swai, ambao ndio walioshtaki, hakuwa tayari kuzungumza nami kwa madai ameumizwa na hukumu hiyo. Februari mwaka jana, Juma Matandika na Martin Chacha walifanya kikao na viongozi wa Geita Gold Sports, na katika kikao hicho Matandika na Chacha walidaiwa kuomba rushwa kwa viongozi wa timu ya Geita kwa lengo la kuwasaidia timu hiyo kushinda kesi yao dhidi ya timu ya Polisi Tabora. Wakiwa kwenye kikao hicho, viongozi wa Geita waliwarekodi maafisa hao kwa kutumia simu na sauti hizo ndizo zilizotumika kama ushahidi, lakini ushahidi huo umekosa mashiko.
Naam, asante sana Ahmed Ali kwa taarifa yako hiyo. Vinara ligi kuu soka Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba wamewasili mkoani Dodoma kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Dodoma, dhidi ya timu ya Polisi Dodoma, mchezo ambao utafanyika katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa chama cha soka mkoa wa Dodoma Dorefa Hamis Kisoi amesema maandalizi ya mchezo huo tayari yamekamilika. Gloria Maganza na taarifa zaidi.
Mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu mkoani Dodoma wameomba kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa soka baina ya timu ya Simba na Polisi Dodoma utaochezwa kesho katika uwanja wa Jamhuri, huku lengo la mchezo huo likiwekwa bayana.
Nia na madhumuni ya mchezo huu kwanza kabisa ni kuwapa burudani wapenda soka katika mkoa wetu wa Dodoma pamoja na wajumbe mbalimbali ambao wanakwenda kuhudhuria mkutano wa kamati kuu, mkutano mkuu wa CCM. Lakini pia vile vile tuliona ni faraja katika sehemu ya kuwakaribisha mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu.
Makamu wa rais wa klabu ya Simba Godfrey Nyange Kaburu amesema kikosi chake kipo vizuri kwa ajili ya burudani hiyo.
Tumekuja na kikosi kamili cha wachezaji wetu, isipokuwa tutamkosa mchezaji mmoja ambaye anaitwa Method Mwanjali ambaye alipata matatizo ya maumivu ya goti kabakaja Dar es Salaam akimalizia huduma za kiutabibu pale Muhimbili. Kwa hiyo ukiacha huyo, timu yote imekamilika ikiwa pamoja na benchi la ufundi chini ya mwalimu mkuu Joseph Omog. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesho tutashusha kikosi kamili cha maangamizi. Itakuwa nafasi makususi kwa wanasimba kuwaona vijana wao majabali. Mimi naamini kesho sura ya Kichuya pamoja na Mavugo itakuwa ni sura ambazo zitakuwa zinasubiriwa sana kuonekana.
Mwalimu wa timu ya Polisi Dodoma Paul Domitian amesema kikosi chake pia kipo imara na anaamini kitafanya vizuri katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba ni timu kubwa, hatuwaogopi, tunawaheshimu kama timu kubwa, lakini mpira unachezwa uwanjani na kiufundi sisi tumejiandaa vizuri, tuna uhakika wa kile ambacho tumekifanya kwenye ufundi. Mungu akisaidia tukaamka salama, na pengine kwa sababu kwenye mpira pamoja na ufundi unahitajiwa na bahati pia, na bahati ikawa upande wetu, sisi tumejiandaa kwa ajili ya kushinda hiyo mechi ya kesho.
Mara baada ya mchezo huo, kikosi cha Simba kinatarajia kuwasili wilayani Chemba mkoani hapa kwa mwaliko rasmi wa mbunge wa jimbo hilo ambaye pia ni mwanachama wa klabu hiyo Juma Nkamia, huku timu hiyo ikitarajia kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Mrijo Kombaini. Kutoka Dodoma, mimi ni Gloria Maganza wa Star TV.
Na mtazamaji, kwa upande wa habari za kimataifa, mbali ya kichapo cha mabao 6-1 huko Nou Camp, hali imekuwa tofauti huko Faransa baada ya PSG kuwasili katika uwanja wa Bourget Airport. Hali ilikuwa tofauti na baadhi ya wachezaji na familia zao wakijikuta katika wakati mgumu. Mengi zaidi na Abdallah Tilata.
Polisi nchini Ufaransa wameanza kufanya uchunguzi kufuatia mashabiki kuwafanyia fujo wachezaji wa PSG wakati walipowasili kwenye uwanja wa ndege wa Bourget wakitokea nchini Hispania. Wachezaji hao wakiwa na familia zao walijikuta katikati ya mzingiro wa mashabiki waliopandisha ghadhabu kufuatia klabu hiyo kuruhusu kichapo cha mabao 6-1 kutoka kwa timu ya FC Barcelona na kupigwa kumbo katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Polisi wamesema wataweka bayana kila kitu kilichotokea na kueleza kuwa PSG itatakiwa kutuma wawakilishi wao, japokuwa haijawekwa bayana muda wa kukamilika kwa uchunguzi huo. Taarifa iliyotolewa na uongozi wa PSG imeonyesha kusikitishwa na kile kilichotokea kwa wachezaji wao kufanyiwa fujo. Nahodha wa zamani wa Real Madrid ya Hispania, Raul Gonzalez Blanco, ameshangazwa na uwezo alionao kocha Zinedine Yazid Zidane Zizou katika ufundishaji soka baada ya kupata mafanikio makubwa kama mchezaji wakati akiichezea klabu hiyo. Raul aliyepachika mabao 323 katika michezo 741 aliyochezea klabu hiyo ya Santiago Bernabeu amesema tangu Zidane achaguliwe kuwa bosi wa Los Blancos Januari mwaka uliopita ameonyesha mabadiliko ya kiufundi na kudhihirisha kuwa maisha yanabadilika. Raul ambaye kila mara huenda Santiago Bernabeu kuwasalimu wachezaji ikiwa ni pamoja na benchi la ufundi likiongozwa na Zizou, amesema wakati wakicheza pamoja Santiago Bernabeu hata siku moja hakudhani kama angekuwa kocha mzuri baadaye, lakini hayo ndiyo maisha, kwa kuwa ameanza kufundisha kikosi cha pili na sasa anaonekana kufanya vizuri. Amesema nyota wote wa Real Madrid wana furaha na Zidane wakiwa na matumaini kuwa atadumu katika nafasi hiyo kwa kipindi kirefu na ni mtu mzuri, anajua falsafa ya Real Madrid na pia hata wachezaji wana furaha na kocha huyo.
Kampuni ya vifaa vya michezo ya Nike imezindua mavazi maalum kwa ajili ya wanamichezo wa kike wa jamii ya Kiislamu. Kazi ya kubuni mavazi hayo yaliyopewa jina la Nike Pro Hijabu imechukua miezi 13 hadi kukamilika kwake, na kwamba mavazi hayo yataingia rasmi sokoni mwaka 2018. Kocha wa timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya Qatar, Amal Saleh, amesema hijabu ni vazi linalomfanya mwanamichezo wa jamii ya Kiislamu kuwa huru, tofauti na mavazi mengine ambayo kidini si ruhusa. Vazi hilo tayari limesambazwa kwenye mitandao ya kijamii kupata mrejesho kwa wadau wake na kama njia ya kulipigia debe, na tayari jumbe nyingi zimeanza kutumwa kuliunga mkono vazi hilo. Tukihitimisha na mchezo wa mieleka, mcheza mieleka Randy Orton amedhihirisha ubabe wake baada ya kumdunda AJ Styles katika pambano lililovuta hisia wadau wa mchezo huo wasijue nani angeibuka na ushindi katika mpambano huo. Randy Orton aliyepita katika nyayo za babu yake Bob Orton Senior, baba yake mzazi Cowboy Bob Orton na mjomba wake Barry Orton waliopata kuwa wachezaji wa mieleka, ilibidi afanye kazi ya ziada kumshinda mpinzani wake ambaye ana mbinu nyingi zinazowatingisha wapinzani wake.
AJ Styles. Wow!
That was impressive.
Scouted. Styles suckered him in. Incredible.
Impressive awareness.
Suckered Randy in.
My goodness.
Springboard 450, but Styles rolls through again. RKO! RKO! Orton with the cover. Randy Orton is going to the main event of WrestleMania. Here is your winner, Randy Orton!
Kutokana na ushindi huo, Randy Orton sasa atazichapa na Bray Wyatt mwenye tabia ya kufuga midevu ambaye mwaka 2016 walikuwa pamoja katika timu moja ya mapigano.
Na mtazamaji, mwisho wa habari za michezo na burudani, nami sina la zaidi isipokuwa niweke nukta hapo kwa siku ya leo, lakini mimi na wewe tukutane Jumatatu panapo majaliwa yake Mungu, lakini pia nikutakie weekend njema. Nikurejeshe kwake Emmanuel Shalali. Emmanuel Shalali,
Shukran sana Juma Kasim, usijaribu wa mchezo nyumbani. Umeona
nakuwa naangalia kwenye TV.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi,